Duniani hapa tunapoishi kuna mambo mbalimbali au mahitaji mbalimbali ambayo yanaweza yakasababisha watu kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, karibu kila mzazi mwenye watoto wanaopaswa kwenda shule anawaza itakuwaje kwa habari ya ada za watoto. Kila mzazi mwenye akili timamu na anayewapenda watoto wake lazima awaze kwamba shule zinafunguliwa au shule zimefunguliwa, watoto wangu wanaenda endaje shule, nafanyaje kwa habari ya ada za watoto? Lazima awaze. Kwa hiyo mambo kama haya lazima yampe mtu wasiwasi, hofu kwamba itakuwaje, na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza yakakupa kuwaza. Kwa mfano, umeitwa mahakamani kwa kosa labda hata la kusingiziwa, unaweza ukawa unawaza sasa hivi nitakapofika pale mahakamani nitasemaje? Yesu alisema msiwazewaze, mkiitwa mahakamani msiwazewaze jinsi mtakavyojibu, kwa sababu mtapewa saa ile ile yale mambo ambayo mnapaswa muyajibu pale pale mahakamani, kwa sababu sio nyinyi mtakao kuwa mkisema, bali ni Roho wa Baba yenu atawapa cha kusema. Na hekima ambayo Roho Mtakatifu atawapa, wale watesi wenu hawataweza kushindana nayo. Sasa somo hili ni muhimu sana kwa watu ambao tunamtegemea Mungu, hasa tunapokutana na changamoto. Kuokoka sio kinga ya majaribu. Kuokoka sio kinga ya majaribu. Majaribu yanawapata watu wote, hata ambao hawajaokoka wanapatwa na majaribu. Waliookoka wanapatwa na majaribu. Tofauti kati ya waliookoka na ambao hawajaokoka katika majaribu ni hii: waliookoka nafuu yao katika majaribu ni kwamba Mungu amewawekea mlango wa kutokea. Wale ambao hawajaokoka, wao katika majaribu yao hawana mlango wa kutokea, kwa sababu bado hawajamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Biblia inasema, Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Ina maana kumbe mlango wetu wa kutoka kwenye majaribu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye bado hajaokoka. Wanapokuwa katika majaribu, wote wanapatwa na majaribu, lakini huyu mtu aliyeokoka yeye anakuwa na nafuu, kwa sababu anakuwa na mlango wa kutokea kwenye jaribu lake. Na tumesema mlango wa kutokea kwenye jaribu lako ni Yesu. Yeye mwenyewe anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Sasa leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema hatari za hofu ya mambo yajayo. Karibu kila mtu amewahi kupata hofu, itakuwaje kwa habari ya jambo fulani. Karibu kila mmoja alishawahi kupata hofu. Kwa mfano, unapokuwa ni mwanafunzi sasa uko form 4, unawaza itakuwaje kwa habari ya mtihani, au pengine umeshafanya mtihani wako wa kumaliza masomo, iwe ni form 4, iwe ni form 2, iwe ni form 6. Baada ya mitihani lazima kila mmoja anaweza akapata wasiwasi, itakuwaje baada ya matokeo, itakuwaje labda kama sijafaulu. Unaona eh? Sasa Biblia inatuonya kwamba sisi tusiwazewaze kwa habari ya mambo yajayo, kwa sababu kuwaza na kuwa na hofu kwa habari ya mambo yajayo ni hatari kwa mtu wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Unaona maandiko yanavyosema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Kwa maana maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Sasa hofu ni kitu gani? Tunaposema tusiwe na hofu kwa habari ya mambo yajayo, hofu ni kitu gani? Tunaposema huyu mtu ana hofu sana, Tunaposema Bwana usiwe na hofu, hofu ina maana gani? Hofu ina maana ya kuwa na wasiwasi. Hofu ina maana ya kuwa na wasiwasi, unahangaika, au kuwa na dukuduku. Unaelewa maana ya dukuduku? Kwa hiyo hofu ni hali ya mtu kuwa na wasiwasi. Unaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje? Nimepima ukimwi. Zamani ulikuwa unapima ukimwi, majibu unachukua kesho. Na zamani watu wengi sana walikuwa wanaingia kupima, ila saa ya kuchukua majibu wanakimbia. Nini kilikuwa kinawafanya wakimbie? Hofu. Walikuwa na wasiwasi, inawezekana majibu yanaweza yasiwe mazuri kwa sababu hasa ya aina ya maisha ambayo wamekuwa wakiishi. Sasa Yesu anasema msiwe na hofu wala msiwe na wasiwasi kwa habari ya kesho, mkiwazawaza na kusema hivi, kesho tunakula nini? Kesho tunakunywa nini? Kesho tunavaa nini? Kesho tunaishiishije? Kesho tunalipa nini kodi ya nyumba? Mwisho wa mwezi umefika. Yesu anasema msiwe na wasiwasi wala msiwe na hofu kwa habari ya mambo hayo. Kwa nini Yesu anatuonya tusiwe na hofu wala tusiwe na wasiwasi? Kwa sababu hofu ina madhara. Hofu ina nini? Ina madhara. Nitakuonyesha hapa katika somo hili kwamba mtu yeyote mwenye hofu, hofu haitamsaidia kuondoka kwenye lile tatizo analolihofia, wala haitapunguza chochote, isipokuwa hofu inaweza kumletea madhara. Sasa hapa ninazo sababu nane. Sababu nane ambazo zinatufanya tusiwe na wasiwasi kwa habari ya kesho. Sababu ngapi? 8 zinazotufanya tusiwe na hofu kwa habari ya kesho. Sababu 8 kwa nini tusihofie kesho itakuwaje. Msisumbukie kesho haina maana kwamba usiweke mpango wa maendeleo kwa habari ya mwaka mzima au miaka 5 au hata miaka 10. Kuweka mipango ya maendeleo haina maana ya kusumbukia. Mtu anayesumbukia kesho ni yule ambaye ana wasiwasi, ana hofu, ana dukuduku moyoni, itakuwaje? Kesho tutakula nini? Anawaza, anahangaika, anasumbuka kichwani. Sababu ya kwanza ambayo inatufanya tusihangaikie kesho itakuwaje, tusihangaikie kesho tutavaa nini, kesho tutakula nini, kesho tutaishije, kesho sisi tutafanya nini. Sababu ya kwanza ni kwa sababu maisha yetu ni zaidi ya chakula. Yaani maisha yetu ni ya thamani zaidi ya chakula ambacho tunaweza kukihangaikia au kukisumbukia. Kwa nini tusihangaikie kesho au tusisumbukie kesho? Kwa sababu maisha yetu kwa habari ya kula, maisha yetu yana thamani zaidi ya chakula.
Yaani Mungu anapoyaona maisha yako wewe, anayaona yana thamani kubwa zaidi ya chakula ambacho wewe unawazawaza kwamba tutakula nini leo, tutakula nini kesho. Hii ina maana kwa kuwa maisha yako yana thamani zaidi ya chakula, Mungu atafanya lolote liwezekanalo kuhakikisha kwamba hukosi chakula katika maisha yako, kwa sababu maisha yako ni ya thamani. Piga kelele kwa nguvu, sema amen. Unanielewa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Na hiyo sababu unaweza ukaipata katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25. Biblia inasemaje pale? Anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Ina maana maisha yako ni zaidi ya nini? Ya chakula. Mungu atafanya lolote kuhakikisha kwamba wewe unakula. Na ndio maana nyakati zile wakati kumetokea njaa katika Israeli, Biblia inasema Mungu alikuwa akimtuma kunguru kumpelekea Eliya mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Unaona, maisha ya Eliya yalikuwa ya thamani kiasi ambacho Mungu alisababisha kunguru kuhakikisha kwamba wanamlisha Eliya. Na ndio maana Biblia inasema kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pangu, nitainua kabila za watu na watu usiowajua kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa mbele za Mungu. Piga kelele, sema amen. Hii ina maana kwa kuwa wewe ni wa thamani na wa kuheshimiwa, Mungu hatakubali wewe ufe na njaa. Yaani hatakubali ukose chakula mpaka ufe. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ni ya thamani kuliko chakula. Kama ukielewa kwamba maisha yangu ni ya thamani zaidi ya chakula, hii ina maana hautakuwa tena na wasiwasi kwamba itakuwaje kesho kwa vile nyumbani hakuna unga, itakuwaje kesho kwa vile nyumbani hakuna mafuta ya mboga. Hutakuwa na huo wasiwasi. Unaelewa kabisa kwamba mimi ni wa thamani machoni pa Mungu na maisha yangu ni ya thamani kuliko chakula. Kwa hivyo sasa, kwa vile mimi ni wa thamani, Mungu atafanya kila njia kuhakikisha mimi na watoto wangu tunakula, tunashiba na tunasaza. Kama unaamini hivyo sema amen. Sababu ya pili inayotufanya tusisumbukie kesho au tusihangaike kwa habari ya kesho. Sababu ya pili, miili yetu ni zaidi ya mavazi. Miili yetu ni zaidi ya mavazi. Miili yetu ni zaidi ya mavazi. Kama unafahamu kwamba mwili wako una thamani kuliko nguo yoyote ya thamani inayouzwa dukani, utamwamini Mungu kwa habari ya kupata fedha. Utamwamini Mungu kwa habari ya kupata fedha ili uweze kununua mavazi, uvae, upendeze. Yesu anasema, angalieni maua ya kondeni, hayana kiwanda cha kusokota wala hayana kiwanda cha kujipaka rangi katika maua yake, lakini Mungu huyafanya yapendeze sana, yapokuwa yanakuwepo leo na kesho yamepotea. Anasema, je, ninyi sio wa thamani kuliko yale maua? Na Mungu hata wavika zaidi ya maua? Kwa kama unaelewa kwamba mwili wako unahitaji mavazi na Mungu anauthamini kuliko maua, hutakuwa na wasiwasi kwa habari ya utavaa nini. Lakini pia jambo la tatu, lazima ufahamu kwamba wewe ni zaidi ya vile vitu unavyosumbukia. Vitu ambavyo unaweza kuwa unahangaikia sio vya thamani kuliko maisha yako. Ukitambua thamani yako, hautaweweseka tena. Hautakuwa na dukuduku, itakuwaje? Hautakuwa na wasiwasi, hivi vitu hivi nitavipatapataje? Utamwamini Mungu, halafu utabaki umerelax. Vitu vyote ambavyo kwenye akili yako vinakusumbua kwamba utavipataje, nitapataje kiwanja, nitajengaje, nitapataje pesa ya ujenzi, nitapataje sio kitu gani, pesa ya Nitapataje kazi? Nataka ufahamu kwamba vitu vyote hivyo ambavyo unawaza kwamba utavipataje, wewe ni wa thamani kuliko hivyo vitu. Yaani havina thamani zaidi ya maisha yako. Sasa kama wewe ni wa thamani kuliko hivyo vitu, elewa ni lazima Mungu atafanya vyovyote vile iwezekanavyo kuhakikisha kwamba unavipata hivyo vitu. Kwa sababu hiyo huna sababu ya kuhangaika. Ukianza kujisumbua na kujitaabisha, na unaweza ukawa unahangaika kwa habari ya vitu kwa sababu hujui kwamba wewe ni wa thamani zaidi ya vitu. Unapofahamu kwamba wewe ni wa thamani zaidi ya vitu, utakuwa na imani kwamba Mungu atavileta hivyo vitu katika maisha yako. Haleluya! Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje kesho, nitapataje kiwanja, nitajengaje nyumba. Usiwe na wasiwasi. Muamini Mungu ambaye yeye anakuona wewe ni wa thamani zaidi ya nyumba, zaidi ya viwanja, zaidi ya chochote. Haleluya! Ukitaka kujua kwamba wewe ni wa thamani zaidi ya vitu, vilivyoanza kuumbwa duniani ni vitu kwanza. Yaani Mungu alianza kuumba dunia, akaweka maji, akaweka miti, akaweka wanyama, akaweka kila kitu. Alafu mwanadamu akaletwa mwishoni ili anapokuja akute kila kitu. Hii ina maana sasa kwa nature ya maisha ya mtu sio yeye wa kuhangaikia atavipataje, kwa sababu angalia jinsi ambavyo mwanzo wa uumbaji Mungu alimuumbia mtu vitu vyote, mtu akavikuta vyote vipo. Sasa wewe kwa nini unahangaikia vitu ambavyo Mungu alishakuwekea vyote vipo kwa ajili yako? Tunajisumbukia bure, tunafanya kazi ya kujichosha, kujichosha akili, kujichosha ufahamu, kujichosha moyo. Kwa sababu kwa nature ya uumbaji, wewe ulipokuja duniani ulikuta kila kitu kipo. Hii ina maana unachotakiwa kufanya ni kusonga mbele katika safari yako. Vitu utakutana navyo huko mbele. Haleluya! Vitu utakutana navyo huko mbele. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo huna sababu ya kuwazawaza kwamba utavipataje. Hata kama ni gari, usihangaike kuwazawaza kwamba utaipataje. Wewe muamini Mungu. Yaani kazi yako kubwa ni kuamini na wala sio kuwazawaza au kuhangaika au kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ni jambo ambalo halitasaidia chochote katika upatikanaji wa mambo unayoyahitaji. Sababu ya nne, lazima ufahamu kwamba wewe ni zaidi ya ndege na majani na maua ya kondeni. Yaani wewe ni zaidi ya ndege au majani au maua. Jamani, ndege hawalimi, ndege hawapandi, ndege hawakusanyi ghalani, lakini wanakula kila siku. Mungu anawalisha kila siku. Sasa kama ndege hawasumbuki, hawawaziwazi kwamba jamani kesho inakuwaje. Ndege anapoamka asubuhi na kuondoka kutoka kwenye kiota chake, haondoki kwenda kutafuta chakula. Haondoki kwenda kufanyeje? Kutafuta chakula. Ndege anaondoka kwenda kula chakula. Kwa nini? Kwa sababu anajua chakula kipo. Tofauti na mwanadamu anapotoka anaenda kutafuta. Lakini ndege anapotoka anajua hapa sasa naondoka naenda kula, sio kwenda kutafuta. Kwa sababu anajua kabisa yule ambaye anahusika na maisha yangu amekwisha niandalia chakula. Wangapi wanaamini Mungu amekwisha kuandalia mahitaji yao yote kabisa? Kama unaamini hivyo, huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Unawazawaza itakuwaje kesho au kesho kutwa. Achana na mambo ya kuwazawaza. Jambo la tano, lazima ufahamu kwamba wasiwasi wako hauwezi kubadilisha kitu chochote.
Wasiwasi wako kwa habari ya mambo yajayo hautabadilisha kitu. Kwa mfano, wewe ni mwanafunzi, umeshafanya mtihani, si ndio? Umeshafanya mtihani wa form 4. Mitihani imekusanywa, imeenda huko, sijui ni NECTA, sijui ni wapi, kwenda kusahihishwa. Halafu unaanza kuwaza, kuwa na wasiwasi wa matokeo itakuwaje. Huo wasiwasi wako hautabadilisha matokeo ambayo tayari wewe umeyajaza majibu yake mule. Unachotakiwa ni kurelax na kusubiri kile kitakachotokea. Basi sio kuanza kuwaza. Sasa kwa mfano, sisi tayari aina ya maisha ambayo tunapaswa kuishi duniani na aina ya baraka tunazopaswa kuwa nazo tayari zimekwisha andikwa na Bwana. Sasa wasiwasi wako hauwezi kubadilisha. Wewe unachotakiwa tu ni kumwamini Mungu, kwa sababu aina ya baraka ambazo Mungu anataka uzipate zimeshatolewa tayari, zipo. Biblia inasema na ashukuriwe Mungu aliyetubariki, sio atakayetubariki, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa hiyo kumbe sisi tulishabarikiwa, baraka zipo tu. Kwa hiyo wasiwasi wako hauwezi kubadilisha kitu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Sema sina sababu ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu baraka zangu zipo. Wasiwasi wangu hautabadilisha chochote. Hupaswi kuwa na wasiwasi kwa habari ya mambo ya kesho, kwa sababu mgao wa Mungu wa riziki, mgao wa Mungu wa riziki, mgao wa riziki za Mungu, mgao wa Mungu wa riziki si kwa ndege na majani ya kondeni peke yake. Yaani mgao ni kwa viumbe vyake vyote. Mungu anapitisha mgao sawa kwa watu wote. Zaburi ya 136 mstari wa 25. Nataka tusome wote hapo. Sema, kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sema kwa sauti, kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kumbe kazi ya kukupa wewe riziki ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwaza utakula nini, kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha kila chenye mwili kinapata riziki. Kinapata nini? Riziki. Huna sababu ya kuwazawaza. Unawaza mpaka unakonda, unawaza mpaka unakosa usingizi. Elewa kabisa, mgao wa Mungu ni kwa wote wenye mwili. Maadamu wewe ni miongoni mwa viumbe wa Mungu, elewa kabisa wewe ni miongoni mwa watu ambao wana haki ya kupata mgao. Mgao wa chochote, iwe pesa, iwe nyumba, iwe kiwanja, iwe chochote unachotamani, ni haki yako kupata mgao. Jambo la nane, hofu ni kitu ambacho hakihitajiki. Tena ni lazima ufahamu kwamba hofu ni uovu. Hofu ni nini? Ni uovu. Angalia katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 34. Mathayo 6 mstari wa 34. Biblia inasema, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Sema nyuma yangu, yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hiyo kumbe hofu inaweza kuwa sababu ya wewe kuongeza idadi ya maovu unayowaza kwenye moyo wako. Kwa nini tunapaswa kuacha kuhangaikia kesho? Tunapaswa kuacha kuihangaikia kesho kwa sababu zifuatazo. Hizi ndio sababu ambazo zinakulazimisha wewe kuacha.
Sababu ya kwanza, hupaswi kuwa na hofu kwa habari ya kesho, kwa sababu hofu ya mambo ya kesho itakuwaje ni dhambi. Ni nini jamani? Yaani kuanza kuhangaikia, kuwaza, unaanza kuwa na wasiwasi wa mambo ya kesho. Ule tu wasiwasi kwa habari ya kesho itakuwaje mpaka unachanganyikiwa ni dhambi. Ule wasiwasi wa mambo ya kesho ni dhambi na uzalisha hofu. Si mnafahamu hofu ni nini? Hofu ni dhambi, inaleta uoga. Uoga, na Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni wapi? Kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hata kama adui zako wamejipanga kama utitiri, huna sababu ya kuogopa. Ndio maana Daudi anasema jeshi lijapo jipanga ili kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Kwa hiyo usiogope kwa habari ya kesho itakuwaje, maadui wamejipanga. Kwa habari ya kesho itakuwaje, umeitwa mahakamani. Kwa habari ya kesho itakuwaje, shule zinafunguliwa. Kwa habari ya kesho itakuwaje, sina pesa ya matibabu. Kwa habari ya kesho itakuwaje, kiwanja nitanunuaje? Biblia inasema moyo wangu hautaona hofu. Sema nakataa hofu. Kwa hiyo hofu ni dhambi na uzalisha uoga. Wasiwasi wa kwa habari ya kesho itakuwaje? Wasiwasi kwa habari ya idadi ya adui zako itatengeneza hofu. Na unajua hofu ndiyo sumu ya imani. Unapokuwa na hofu moyoni, imani yako inakufa, inapoteza uwezo wa kukabiliana na adui. Sema nakataa hofu. Yaani ukishaingiza hofu lazima upigwe. Lazima ufanyeje? Hata mapepo mengi huwa yanawaingia watu kwa njia ya hofu. Biblia inasema Petro alikuwa ameambiwa na Yesu, njoo unifuate utembee juu ya maji kama mimi. Petro akakubali, akashuka kwenye mtumbwi, akaanza kutembea kwenye maji, juu ya maji, chwa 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 chwa. Alafu baadaye akasikia upepo nyuma, akageuka kuangalia upepo. Alipoangalia upepo, Biblia inasema akaona hofu. Mwisho wa kuona hofu ni nini? Akaanza kuzama. Kwa hiyo kumbe tukianza kuwa na wasiwasi kwa habari ya itakuwaje kesho, tutajikuta tunapatwa na hofu, na tukishapatwa na hofu tutaanza kuzama, tutashindwa kuyatimiza malengo yetu. Mpiga kelele tena, sema nakataa hofu. Jambo la pili, sababu ya pili ambayo inatupasa tusihangaike, tusiwe na wasiwasi wa kesho. Wasiwasi wa mambo yajayo hukopa taabu ambazo hautaweza kuzilipa. Si unajua maana ya kukopa? Unachukua kitu ambacho lazima uje urudishe. Sasa unapokuwa na wasiwasi kwamba kesho itakuwaje, unapokuwa na hofu kesho itakuwaje, hapo ni sawasawa na kukopa. Watu wengi matatizo ambayo mnayo sasa hivi ya kiimani mmeyakopa wenyewe kwa kuwa na hofu ya kesho itakuwaje. Kodi ya nyumba imepandishwa, sasa unaanza kuwa na hofu itakuwaje. Hofu ya kodi ya nyumba imepanda. Achana na biashara ya hofu, kwa sababu hapo unajikopesha matatizo. Mwambie mwenzako usikope tabu, usijikopeshe mateso. Kataa hofu, usiwazewaze kesho itakuwaje, kwa sababu Mungu anaihangaikia kesho yako. Haleluya! Mungu anaihangaikia kesho yako. Huna sababu ya kuwazawaza. Usiwazewaze. Nasema usiwazewaze. Narudia tena, usiwazewaze. Kwa hiyo huna sababu ya kuwazawaza, kwa sababu unapowazawaza kwa habari ya kesho itakuwaje, mwisho unajiingizia hofu Alafu matokeo kujiingizia hofu, unajikopesha matatizo. Na mimi nakataa kukopa matatizo kwa damu ya Yesu. Hofu ya kwa habari ya kesho au wasiwasi wa kwa habari ya maisha ya kesho yatakuwaje ni ugonjwa unaozalisha magonjwa mengine. Wasiwasi wa kwamba kesho itakuwaje ni ugonjwa. Ni ugonjwa ambao unaweza kuzalisha magonjwa mengine. Mtu kuwa na wasiwasi kwamba kesho itakuwaje, kesho tutakula nini, kesho tutavaa nini, kesho tutaishi wapi, kesho tutafanya biashara gani, kesho tutapata wapi mtaji. Huo wasiwasi ni ndoto ambayo haiwezi kutimia. Ni ndoto ambayo haiwezi kutimia. Wasiwasi, hofu, wazawaza kwamba kesho jamani itakuwaje. Mpaka unaanza kusema jamani mimi hata sijui itakuwaje jamani, sijui kesho tunakula nini jamani, hamna unga kabisa. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutimia. Msisumbukie maisha yenu, msijitaabishe mkiwazawaza, kwa sababu kujitaabisha kwako kwa kuwazawaza hakutabadilisha neno lolote, hakutaongeza kitu chochote. Sana sana kutakuletea matatizo ya kiafya. Kuwaza kwa habari ya mambo ya kesho itakuwaje, kesho nitafanyaje fanyeje, maana sina hela, sina kitu, sina kazi, sina mume, itakuwa kuwaje, umri unaenda, labda nyumba imeishia kwenye msingi, nafanyaje na nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo unapoanza kujitaabisha kwa kuwaza na kuwa na hofu na kuwa na wasiwasi na kuwa na dukuduku moyoni, ni mzigo uliojibebesha kwa kujitakia bila sababu yoyote. Yaani unapoanza kuwazawaza kwa habari ya kesho inakuwaje, ni sawa na kujibebesha mzigo kwa kujitakia mwenyewe bila sababu. Acha Mungu asumbukie hayo yote unayojaribu kuyawazawaza. Nasema acha Mungu ayatatue hayo yote unayojaribu kuyawazawaza. Lakini wewe usiingie kwenye nafasi ambayo ni kazi yake Mungu mwenyewe. Jamani, hivi Adam alipokuwa amewekwa pale kwenye bustani ya Edeni, alikuwa anawaza kesho nakula nini? Alikuwa anawaza kesho na kunywa nini? Kwa sababu Mungu tayari alikuwa amekwisha kuweka kila kitu kwa ajili yake. Vivyo hivyo maisha hayajabadilika. Mungu yule yule ambaye alimpa Adam kila kitu ndiye Mungu huyo huyo ambaye tunaye leo, anayesumbukia tule nini, anayesumbukia tuvae nini, anayesumbukia tuishi wapi, anayesumbukia tufanye kazi gani. Hajabadilika. Kwa hiyo kuwazawaza na kuhangaika moyoni kwa wasiwasi kwamba itakuwaje ni kujibebesha mzigo mzito kwa kujitakia bila sababu yoyote. Hebu sema nakataa kujibebesha mzigo. Muamini Mungu tu. Biblia inasema sikuwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Amini tu utauona utukufu wa Mungu. Nasema amini tu utauona utukufu wa Mungu. Mungu hata kuacha uaibike, wala hata acha uaibikie matumaini yako, wala hata wapa nafasi adui zako wafurahi kwa kukushinda. Hata wapa hiyo nafasi ya kufurahia kushindwa kwako. Mungu hatafurahia hiyo, wala hatakubali. Msema Bwana, ninakuamini katika hili nitavuka salama, wala hutawafanya adui zangu wafurahi kwa kushindwa kwangu. Hakika umenishika kwa mkono wako, mkono wa haki yako, mkono wenye nguvu, mkono wa kuume, nitatoka salama. Sina haja Ya kujitaabisha kuwaza kwa habari ya maadui hawa waliojipanga ili kupigana nami, kwa sababu imeandikwa, watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba. Hawataniweza, hawatanishinda. Imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda, watapigana lakini hawataniweza. Mimi ni mshindi kama ilivyoandikwa. Katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Piga kelele, sema amen. Usibebe mzigo usiokuwa na sababu. Wewe inua macho yako, mtazame Yesu aliyeanzisha wokovu wako, atayatimiza yale yote unayoyataka. Haleluya. Kuwazawaza na kufikiri fikiri itakuwaje kwa habari ya maisha ya kesho ni kujitengenezea taabu. Ni kujitengenezea taabu. Saa ingine tunamsingiziaga shetani. Taabu zingine tunazitengeneza wenyewe kwa kuwazawaza, itakuwaje? Labda majirani watanicheka. Itakuwaje labda wafanya kazi wenzangu watanicheka? Itakuwaje labda marafiki zangu hawatanielewa? Itakuwa kuwaje labda jamani wenzangu wote wamejenga, mimi bado napanga? Itakuwaje wenzangu wote tuliomaliza nao shule wameolewa, mimi niko nyumbani? Itakuwa kuwaje? Unawaza. Kitendo cha kuwaza mambo ya aina hiyo ni kujitengenezea tabu. Sema nakataa kutengeneza tabu. Sema mimi sio mtambo wa taabu. Sema mimi sio kiwanda cha kutengeneza tabu. Kwa hiyo sitajitaabisha kwa habari ya kuwazawaza kwamba itakuwaje, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe usianze kuwaza kwa habari ya kesho, kwa sababu ngoja nikupe siri. Yaani swala la Mungu kubadilisha maisha yako sio swala linalohitaji miaka. Sawa? Ndani ya dakika moja maisha yako yanaweza yakabadilika, dunia nzima ikashangaa. Ndio maana Biblia inasema miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa nani? Kwa Mungu. Hii ina maana gani? Hii ina maana matatizo yaliyodumu kwa miaka 1000, yaliyokutesa kwa miaka hata kama ni 1000, Mungu ana uwezo wa kuyaondoa kwa siku moja. Kwa siku ngapi? Yaani matatizo ambayo yamekusumbua miaka 20, miaka 30, miaka 10, miaka 5, mwaka mzima, Mungu ataondoa hayo matatizo kwa siku moja. Kwa hiyo huna sababu ya kutaabika. Na hii ina maana gani tena? Hii ina maana Biblia inasema siku moja ni sawa na miaka 1000. Hii ina maana Mungu ana uwezo ndani ya siku moja kuyarudisha yote uliyoyakosa kwa kipindi cha miaka yako yote, yakarudi kwa siku moja. Ndio maana Biblia inasema yote yaliyoliwa na madumadu yatarejeshwa, yaliyoliwa na nzige yatarejeshwa, yaliyoliwa na tunutu yatarejeshwa, yaliyoliwa na parare yatarejeshwa. Yatarejeshwa ndani ya siku moja. Hata kama parare walikula kwa miaka 1000, Mungu anarudisha kwa siku moja. Piga kelele, sema amen, amen. Kusumbukia kesho itakuwaje na kujitaabisha katika kuwaza utafanyaje. Unawaza, unawazua mpaka unakosa usingizi. Kitendo hicho cha kuwaza kwa kiwango hicho mpaka unakosa raha, unajaa wasiwasi kwamba itakuwaje, huko ni kujitwika mzigo na uzito unaoua kabla ya wakati. Kuwazawaza na kutaabika kwa habari ya kesho itakuwaje, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya jaribu ulilonalo, kwa habari ya shida ulionayo, kwa habari ya ndoa yenye mgogoro, kwa habari ya kutokuwa na kazi kwako, kwa habari ya mshahara mdogo na unatamani kutimiza malengo fulani, unawazawaza mpaka akili inaruka. Kitendo hicho ni kujitwisha mzigo na uzito ambao unasababisha kufa kabla ya wakati. Juzi juzi nimesikia kuna kijana ana miaka 20 tu hapo juu juu amejinyonga. Kapanda kwenye mti mrefu kajitundika na kamba, chap, akafa. Ukifuatilia matokeo ya yeye mpaka kufikia maamuzi ya kujinyonga, alianza kuhangaika na kuwaza itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Alivyowaza wewe akakosa majibu. Mwisho shetani akamwambia jiue. Kwa hiyo ni kujitwika mzigo na uzito unaosababisha kifo cha mapema. Kataa kuwazawaza kwamba itakuwaje. Nataka nikuhakikishie wewe ni mshindi. Na kuhakikishia tena wewe ni mshindi. Narudia na kuhakikishia tena wewe ni mshindi. Huna sababu ya kutaabika kuwazawaza. Wewe ni mshindi. Kwa nini ufe kabla ya wakati? Kwa sababu unapowazawaza itakuwaje, wewe huna majibu. Majibu anayo nani? Mungu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe kazi kubwa unayopaswa kufanya ni kumwendea yeye na kumpa yeye mizigo yako yote. Anasema hivi, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye anajishughulisha sana kwa mambo yenu. Lakini vile vile kutaabikia mambo kama hayo, kusumbuka na kutaabika kwa habari ya maisha itakuwaje, ni kujiua kiakili na kimwili. Unaichosha akili yako, ni kuiua akili yako na mwili wako pia. Mwambie mwenzako acha kuua akili yako. Kuwaza, kufikiri fikiri itakuwaje jamani, tutakula nini, tutaishiishije? Unataabika mpaka unaleta ugomvi nyumbani. Mpaka unaleta ugomvi nyumbani, hapa hakuna unga, hapa hakuna sijui sukari, hapa hakuna nini, unaleta magomvi. Unamkaba koo mume wako, hakuna unga nyumbani. Hoja kuona wamama ambao mume wake akija nyumbani bila kitu hapakaliki. Yaani huyo anataabishwa na itakuwaje. Sasa hali hiyo ya kuwaza itakuwaje, ya kuwaza nitafanyaje, ya kuwaza sijui itakuwaje, kwa sababu huna pesa, huna kazi, huna nyumba, huna mtaji. Hicho kitu cha kuwaza hivyo ni sawa na mchimba kaburi asiye na huruma. Ni sawa na mchimba kaburi ambalo wewe utazikwa asiye na huruma. Wachimba kaburi wasio na huruma wanachimba kaburi refu sana. Sasa hebu jaribu kufikiri hayo mawazo unayojaribu kuyawazawaza itakuwaje? Yaani huyo ni mchimba kaburi lako asiye na huruma. Msema namkataa huyu mchimba kaburi, hata nichimbia kaburi kamwe, kwa sababu kufanikiwa kwangu kuko mikononi mwa Bwana, kupo mikononi mwa Bwana. Sitaaibika, haleluya, nitafanikiwa tu. Kwa hiyo kuwazawaza kwa habari ya mambo ya kesho yatakuwaje, mipango yako itatimizwaje. Yaani unapohangaika kuwazawaza, ile hali ya kuwazawaza ni jambo ambalo halihitajiki kabisa. Ni kupoteza nguvu ambazo ungezitumia katika mambo mengine. Umenielewa vizuri? Yaani kujitaabisha kuwaza, huyu mchumba mbona amebadilika, itakuwaje? Yaani ni kupoteza nguvu ambazo ungezitumia kufanya mambo mengine.
Hoja hii kuona ukisikia habari fulani hivi ikakufadhaisha, unaiwaza mpaka unapoteza nguvu ya kufanya kazi. Hujai kuona? Wengine mpaka anaweza akalala kabisa ndani kama anaumwa kabisa. Kwa hiyo kumbe kuwazawaza na kuwa na wasiwasi kwa habari ya kesho itakuwaje hakuhitajiki, kwa sababu kunapoteza nguvu na uwezo ambao tungeutumia kwenye mambo mengine. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kazi kubwa unaopaswa kufanya ni kumwamini yeye, kumtumaini yeye kwa moyo wako wote na kumkiri yeye katika njia zako zote. Sema, katika njia zangu zote nitamkiri yeye, maadamu atayanyoosha mapito yangu. Kuwazawaza na kuwa na hofu kwa habari ya maisha kwamba itakuwaje kesho ni mwivi, ni mwivi wa imani, ni mwivi wa amani na tumaini kwa Mungu asiyeshindwa na chochote. Hii hali ya wasiwasi kwamba kesho itakuwaje ni mwivi wa imani, mwivi wa imani, mwivi wa amani, mwivi wa tumaini kwa Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Ukishaanza kuwa na wasiwasi tu, cha kwanza kabisa utakachopoteza ni imani. Cha pili utakachopoteza ni amani. Angalia watu wote walio na wasiwasi juu ya matatizo walionayo, wana amani? Hawana amani. Kwa hiyo wasiwasi juu ya shida ulionayo ni mwizi, ni mwivi anayeiba imani, anaiba amani, lakini pia anaiba tumaini kwa Mungu asiyeshindwa na chochote. Sema, nakataa kuibiwa. Nakataa kuibiwa imani. Nakataa kuibiwa amani. Nakataa kuibiwa tumaini. Kwa Mungu wangu nitatumaini daima, kwa kuwa ni Mungu asiyeshindwa daima. Kwa sababu hiyo sitaruhusu mashaka, sitaruhusu hofu, sitaruhusu wasiwasi, sitaruhusu dukuduku kwa habari ya kesho itakuwaje. Sitafanya hayo ili nisiibiwe imani yangu, amani yangu na tumaini langu. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo ni lazima ukatae wasiwasi na hofu juu ya maisha yako ya kesho, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo hali itakuibia imani yako kwa Mungu, itakuibia amani yako kwa Mungu, itakuibia tumaini lako kwa Mungu. Usikubali kuwa na wasiwasi, usikubali kuwa na mashaka na kuwazawaza kwamba kesho itakuwaje. Wewe muamini Mungu. Nasema wewe muamini Mungu. Narudia, wewe muamini Mungu. Nasema wewe muamini Mungu. Usiwe na hofu kamwe. Mungu yuko kazini. Kuwa na hofu na wasiwasi sana itakuwaje juu ya jaribu ulilonalo au tatizo ulilonalo ni kikwazo na kizuizi kwa wengine ambao wanataka kukusaidia. Hebu imagine unaenda kumsaidia mtu, unamwambia bwana, ndugu, hili tatizo Mungu analiweza. Anakuambia ndugu, mimi nimeshatembea sana, nimeshaombewa sana. Anaanza kukupa listi ya wahubiri wakubwa ambao ameshaenda kuombewa. Sasa unapofanya hivyo, hilo jambo linakuwa kikwazo na kizuizi kwa wale wengine wanaotaka kufanya nini? Kukusaidia. Kuna mama mmoja aliwahi kujaga hapa, nikamwambia mama, hata mimi sitakusaidia. Kwanza alianza kuja amekaa kwenye kiti kama hivi, na mimi nimekaa hapa, anaanza kunieleza sasa, mtumishi wa Mungu, nimekuja nina shida. Akaanza kunitajia wahubiri wakubwa ambao alienda akaonana nao. Nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani. Unamfahamu fulani yule ambaye ana kanisa kubwa kabisa?
Nimeenda hapo ili tatizo halijaisha. Nimeenda paka Dar es Salaam kwa fulani, sijapona. Nikamwambia hata hapa hautapona. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshatengeneza ukuta yeye mwenyewe. Nikamwambia hutapona kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wewe unapokwenda kwa watumishi wa Mungu huoni kwamba unakwenda mbele ya Yesu, isipokuwa unakwenda kwa wanadamu. Kwa hiyo hata kama mimi ningekuwa nina msaada wa kutatua tatizo lako, maadamu tayari umeshaanza kunilinganisha na wale wengine, hutapata msaada. Kwa hiyo afadhali uende, na mimi sitataka kujitaabisha kukuombea. Unaona eh? Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi sana, itakuwaje, nilienda nikaombewa na fulani haikuwa, nimeombewa sio na nani haikuwa, sio wakina nani wamefanya haikuwa. Wewe acha hayo mambo, muamini Yesu, mtazame Yesu, mng'ang'anie Yesu, endelea kumshikilia Yesu, usikate tamaa. Haleluya, usikate tamaa. Unapoombewa, hata kama unaombewa na mtu ameokoka na miezi miwili, wewe usimwangalie yule mtu, muangalie Yesu. Kwa sababu yule mtu hata kama ameokoka na miaka 1000 ya wokovu, hana msaada juu ya maisha yako kama Yesu hajaruhusu msaada wako upitie kwake. Kwa hiyo ndio sababu unatakiwa kumwangalia Yesu. Ukimwangalia Yesu atapitisha msaada kwa yule mtu anayekuombea au anayekushauri, na wewe utatoka hapo. Sema amen. Kwa hiyo unapozidisha wasiwasi kwamba jamani, sijui nimeombewa wapi, nimefanyeje, nimefanyeje, unatengeneza kikwazo na kizuizi kwa wale ambao wana msaada wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje kwa habari ya maisha yako, kuwa na hofu, kuwa na mashaka, kuwa na dukuduku na hangaika itakuwaje, ni fedhea mbele za Bwana, ni fedhea mbele za Mungu, na haipaswi kuruhusiwa kupata nafasi ndani ya Mkristo. Hiyo ni fedhea. Hivi fedhea maana yake nini? Aibu. Ni aibu. Yaani unapoanza kutia wasiwasi itakuwaje kesho, jambo hili itakuwaje, jaribu hili itakuwaje, unamtia aibu Mungu aliyekuwekea kila kitu mbele yako. Yaani kana kwamba unamfanya Mungu hakuna chochote alichokifanya kwa ajili yako. Ni sawasawa na mzazi. Mtoto wako yuko shuleni anarudi saa 9. Nyumbani pale umepika, kuna wali huko pale, kuna mboga, maji ya kunywa yako pale, umeweka pengine na kajuisi au soda iko pale, na umeweka tu hapo, wakitoka wanakuta pale wanakula. Lakini anapotoka shuleni anaanza wasiwasi, yani jamani, huko nyumbani sijui hata kama nitakuta kitu. Yaani na wasiwasi sana, sijui kama mama atakuwa ameniachia chochote. Hiyo ni fedhea kwa mzazi. Ni fedhea kwa nani? Kwa mzazi. Ndio ilivyo kwako sasa. Unapoanza kuwazawaza hivi itakuwaje, ada za watoto, si nguo, kiwanja, Mungu anafadhaika, anafedheheka, anasema hivi huyu mtu hajui ya kwamba kwangu kuna kila kitu. Usiwaze. Usiwaze. Nasema usiwaze. Narudia, usiwaze. Usifadhaike. Mungu wako anafanya njia mahali ambapo unaona hakuna njia. Anatokeza mlango katikati ya jaribu lako, bila kujali jaribu hilo limesimama na ni kubwa kiasi gani. Upo mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu. Upo mlango kabisa. Upo mlango kabisa. Kutaabika, kutaabisha ufahamu wako, kuwazawaza itakuwaje kuwaje, ni kusumbuka bure kwa jambo ambalo halipo leo, halipo kesho, wala halipo kesho kutwa.
Ni kusumbuka bure kwa jambo ambalo halipo. Yaani unakaa unataabika, unawaza maadui usiku na mchana. Unataabika, unawaza kutokuwa na kazi usiku na mchana. Unataabika, unawaza kwa habari ya ugonjwa usiku na mchana. Unataabika, unawaza kwa habari ya kutokuwa na mtaji usiku na mchana. Ni kujisumbua bure kwa jambo ambalo halipo. Ili ufanikiwe, tafakari neno la Bwana. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari yaliyoandikwa humo mchana na usiku, na utunze kutenda yote yaliyoandikwa humo. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako sana, tena ndipo utakapostawi. Kwa hiyo hutastawi kwa kuwazawaza, kwa kulialia, kwa kuwa mtu muoga sana. Hata panya tu amepita hapo nyumbani kwako, siku hiyo ulali unaweweseka. Yaani unaweweseka kwa jambo ambalo halipo. Saa nyingine mtu anaweza akaona hata kile kimjusi. Unajua vile vimjusi vinavyokaa kwenye nyumba, vile vyeupe vile vimjusi fulani. Mtu anaweza akaona kile kimjusi anaanza kusema hichi kimjusi kimetumwa eti. Yaani ni unajitaabisha kwa kitu ambacho hakipo. Saa nyingine unasumbuliwa na pepo. Sema kabisa mimi sina pepo. Sio unakaa kwenye kichwa chako unajiona wewe ni mwenye pepo. Sema mimi sina pepo. Pepo akishasikia hivyo anaondoka zake. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Tafsiri zingine inasema aonavyo mtu nafsini ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo kama unajiona wewe ni mwenye pepo pepo, ndio utakuwa mwenye pepo. Sasa nani atazuia? Kama wewe mwenyewe umeamua kwamba wewe ni mwenye pepo. Lakini ukisema mimi sina pepo, mimi sio makao ya pepo, mimi ni makao ya Yesu, mimi ni makao ya Roho Mtakatifu, sina pepo, sina pepo. Hao pepo watakaa ndani yako, watakuacha tu. Lazima ifike mahali wewe mwenyewe ujitambue na useme kabisa, mimi maisha yangu si makao ya pepo, si makao ya magonjwa, si makao ya umaskini, si makao ya ufukara, si makao ya laana. Maisha yangu ni makao ya baraka, ni makao ya Roho Mtakatifu, ni makao ya upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni makao ya neema ya Mungu. Unapokuwa mtu wa kusumbuka sana kuwazawaza itakuwaje, unasababisha wewe uishi kama yatima. Hali hiyo hufanya uishi kama yatima asiye na baba. Hivi jamani, mnamuona huyu mtoto hapa? Huyu hapa mama yake ni huyu. Hivi huyu mtoto anaweza akawaza kabisa, hivi jamani, huko nyumbani leo tunakula nini? Anaweza akasubutu kuwaza hivi? Kwanza hilo wazo kwamba kuna siku atalala na njaa halipo. Halipo kabisa. Kuwazawaza kwamba itakuwaje, tutakula nini, kutakufanya wewe uishi kama yatima asiye na mzazi. Yatima asiye na mzazi ndo anaweza akawaza, leo naenda kula wapi? Maana sina baba anayenisumbukia, sina mama anayenisumbukia. Lakini sisi tuna baba ambaye anasema mimi ndiyo baba wa yatima na mume wa wajane, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Kwa hiyo kuwazawaza ni kujitia katika hali ya kuishi kama yatima asiye na baba, asiye na mama. Acha kuwazawaza kuanzia leo. Acha kujitaabisha kwa habari ya kesho kuanzia leo. Acha kusumbuka kwa habari ya kesho kuanzia leo. Acha kuwa na wasiwasi kwa habari ya kesho yako kuanzia leo, kwa sababu unaye baba ambaye anasumbukia maisha yako ya kila siku. Ukishatambua kwamba Mungu ni baba yako Ndio maana ile sala ya Bwana inasemaje? Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ukishajua Mungu ni Baba aliye mbinguni na ndiye mpaji wa kila hitaji lako, huna sababu ya kuwazawaza itakuwaje. Pokea kumwamini Mungu ambaye ni mpaji wa kila kitu. Nasema pokea kumwamini Mungu ambaye ni mpaji wa kila kitu. Pokea kumwamini Mungu ambaye ni mpaji wa kila kitu. Huyo ni Baba, huna sababu ya kuishi kama yatima asiye na wazazi. Mungu ni mzazi, tena zaidi ya mzazi wa duniani. Yeye mwenyewe anasema, je, mama anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa? Anasema ndiyo, anaweza akamsahau, lakini mimi siwezi kukusahau wewe.